Mpambanaji wetu wa leo tumekuja hapa tupige naye story. Aliwaza ndoto akazitengenezea malengo, hatimaye ndicho ambacho anakifanya. Na wewe unacho cha kwako, kwa nini usiamke leo afu fanye? Yapo mengi ya kufahamu zaidi, mimi nakualika twende tukafahamu mengi zaidi kutoka kwake. E bana bro, mambo vipi?
Shwari.
Majina yako?
Naitwa Michael, lakini jina maarufu kwa Kahama hapa watu wengi wanifahamu kwa jina la Bangkok au Kahama Magari.
Kama magari tulikuwepo hapo chini tukaona unapulizia rangi na nikakuuliza ukasema kwamba mnarejeshea rangi ya gari. Unapotaja magari, magari kwa maana ipi?
Magari ambayo tunalipia sisi ni magari ambayo let's say kama
Au umesema wewe ni Michael Magari, kwa nini ukajiita jina hilo? Ndo nataka tafsiri yake kwa ufupi.
nilijiita hivyo kwa sababu nilianza kuuza magari before, kabla sijaingia huku kwenye ufundi. Yeah.
Baadaye ukaamua uingie kwenye ufundi. Historia yako tuanzie hapo kwenye ishu ya kuanza ufundi. Nyuma umesema ulikuwa unauza magari. Kwa nini uliswitch ukaacha kuuza magari au unaendelea kuuza magari lakini na ufundi pia umeongeza?
Kuuza magari bado naendelea na ufundi pia upo. Kwa hiyo nauza magari used, lakini ambayo yako Kahama hapa hapa na ambayo yako nje ya mikoa, lakini na ufundi unafanyika Kahama hapa hapa mjini.
Okay, sawa. Ishu ya magari unauza tutakufuata siku nyingine. Leo tujikite kwenye ufundi. Ulianza lini?
Ufundi nilianza toka last year kwa sababu nilikuwa inspired. Nilikuwa inspired na ufundi wa magari.
Kipindi hicho ulikuwa na umri gani unakumbuka?
Nilikuwa na miaka 22.
Why ukaamua uingie kwenye hii fani ya ufundi magari? Kuna vitu vingi sana kwa age yako ungeanza kuvifanya.
Kwenye issue ya magari kuna mpaka mimi kuingia kwenye masuala ya magari, ya kuuza magari pamoja na ufundi na mambo ya kupimp na nini, gari kuimodify, kuiwekea unyama. Kuna mablaza ambao wako nyuma yangu ambao wameni-inspire. Ambao pia wana gereji kubwa na wanafanya kazi kubwa.
Sawa, unaweza ukawa inspired, lakini kuna kitu ambacho ulikiona kwamba ngoja ni dili na magari tu. Kuna ndoto, yani kuna historia yake nyuma ya magari ambayo inakufanya na wewe ama ili kusukuma sasa ikakufanya ndo hicho ambacho unakifanya sasa hivi.
Kiukweli ni kitu ambacho napenda, yani kutoka moyoni. Na ndio maana nikaamua kukifanyia kazi.
Okay. Sawa. Ni fundi magari, tueleweshe vizuri, unadili na nini kwenye ufundi huo?
Kwenye ufundi wa magari kwa hapa ofisini kwetu tunadili na kupaka rangi, matatizo madogo madogo ambayo yanajitokeza kwenye gari, hizi wheel alignments tunafanya. Yani tunarekebisha kila kitu kwenye gari ambacho kinakuwa let's say kiko past, labda kimeishiwa muda wake, muda wake umeharibika, yani muda wake umeisha, tunakibadilisha na kuweka kipya.
Hii knowledge ni by kipaji, yani una kipaji cha hichi ambacho unafanya, ama kuna sehemu umepita darasani ndo ukaelewa? Age yako ni ndogo sana kuwa na vitu vyote kama hivyo unavyovitaja.
Ni kweli, sio kwamba nimesoma, sio kwamba nimekaa darasani kusomea hichi kitu. Hapana. Ni kitu ambacho najifunza kila siku ninavyokuwa naendelea kukifanya.
Unajifunza vipi?
Kuna vitu ambavyo mimi sivielewi, najifunza kutokana na watu ambao wanavielewa, mafundi I mean. Ndio.
Hebu tushirikishe ile unaanza kwamba leo naanza na mimi nianze kuwa fundi magari na nini. Ilitokea tu kaanza.
Ilitokea.
Hakuna sehemu ambapo sasa hapa mfano kama hiki chuma kimekaa hivi ngoja nikiweke hivi, hapa ngoja nikiweke hivi. Hebu tushirikishe ilikuwaje siku naanza?
Siku naanza ilikuwa ngumu, lakini nakumbuka siku mara ya kwanza naanza masuala ya ufundi, nilikuwa na deal na kuuza magari. Kwa hiyo hili swala la ufundi limejitokeza baada ya mimi kuanza kuuza magari. Kuna jamaa mmoja, ni jamaa wangu sana, gari lake liliharibika. Akalileta kwangu kuja kulipaki. Baada ya hapo mimi nikasema kwa nini nisitafute mafundi niwalete waje watengenezee hapa hapa. Na ndo baada ya hapo sasa ndo nikawa inspired, sasa nikapenda.
Okay. Na kwenye kujifunza Kwenye kuanza, yani ukatamani ufanye uwe fundi baada ya kuleta fundi, uliipata wapi idea kwamba hii gari ngoja nianzie hapa nimalize hapa ama nifanyeje? Tunataka kufahamu ilivyokuwa, yani mazingira yenyewe mpaka siku hiyo, si ukashika spana, si ukafanyeje?
Mazingira yalivyokuwa, kwa sababu fundi niliyemleta pale aje atengeneze lile gari ambayo nilimpa hiyo kazi aje afanye, ni mtu ambaye nafahamiana naye sana. Kwa hiyo nilimwambia utakachokuwa unakifanya tafadhali naomba unishirikishe ili tuende sawa. Tukaenda naye sawa. Kazi iliisha.
Okay.
Ilikaa poa. Baada ya hapo nikapenda, kwa sababu nilijiona na mimi at least na mimi nimeshiriki kwenye ufundi ule.
Ukijitathmini una muda gani tangu umeanza ufundi mpaka sasa hivi?
Ufundi wa magari nimeanza last year, lakini kwenye kuuza magari nimeanza toka mwaka juzi. Lakini haikuwa official.
Vipi kazi sasa hivi? Ufundi unachangia vipi pato kwenye maisha yako?
Ufundi pato kwenye maisha yangu ni imenifanya nime move on kwa kiasi kikubwa. Nime move on ukiachilia mbali uuzaji wa magari, ufundi pia umenifanya nime move on. Kuna mambo ambayo nimepiga hatua fulani. Kuna hatua nimeipiga, kuna gap nimeliacha kwenye maisha yangu.
Kila kitu sasa hivi ni hizi shughuli zako za magari ama kuna mbanga nyingine unaifanya?
Hapana. Issue ambayo nimestick nayo kwenye maisha yangu sasa hivi kwa inayonipa ugali ni masuala ya ufundi na masuala ya uuzaji wa magari.
Eneo lako la kiutendaji ni Kahama tu ama mtu akihitaji kupata huduma yako unafika wapi na wapi?
Kwa huduma ambazo zinapatikana, huduma zinapatikana Kahama official, zinapatikana Kahama hapa hapa. Lakini kama una changamoto, let's say kuna wale ambao wanapotezaga funguo afu uko polini, let's say uko Tabora, uko wapi, unatupigia simu, tunakuja kufanya key programming hapo hapo ukiwa hapo hapo.
Key programming ndo nini?
Nasema ndio maana nimetolea mfano kama let's say uko nje ya Kahama, umepoteza funguo ya gari yako na unahitaji kufanyiwa upate ufunguo mpya, si ndio? Na gari zetu hizi sasa hivi zinafahamika ni gari za umeme. Kwa hiyo sisi tunafanya key programming ambapo hatuvunji kioo wala hatuharibu kitasa. Tunakutengenezea funguo mpya na unaendelea kuzitumia hizo hizo. Na tunavunja ule mfumo wa funguo ambazo ulikuwa unatumia mwanzo.
Alafu mnaweka mwingine.
Ndio.
Du, na hiyo issue mnaifanya mkiwa site ama ni hapa baada ya kupata maelezo ya mteja wenu?
Hiyo sasa ukishatuelezea ndo tunajua tukufate huko uliko, tuje na vifaa, tuje tufanyie kazi huko huko au inakuwaje.
Du, hatari sana. Na utaratibu ukoje namna ya kufanya kazi na nyie? Yaani kupata wewe lazima nipite kwa nani na nani ama direct tu nakutana na wewe bana na shida na hii
Direct unanipata mimi mwenyewe direct. Mimi napatikana hata kwenye social medias hivyo.
na gharama, pengine kuna gharama.
Hapana, hamna gharama yoyote.
Okay. Sawa. Wakati mwingine changamoto tunazozipitia ndo zinatufanya tunakuwa bora zaidi ama tunaweza tukaanguka. Kwako unaweza ukashare nasi ni changamoto zipi unakutana nazo kwenye shughuli yako ya ufundi, kwa sababu unakaa na mali za watu?
Kweli changamoto zipo. Changamoto ni nyingi. Kwenye kila biashara, kwenye kila kazi lazima changamoto ziwepo. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo za hapa na pale kupambana nazo kwenye biashara, kama mfanyabiashara inabidi iwe ni swala la kawaida. Changamoto ni nyingi.
Nilisikia gari inaweza ikapakiwa ikapotea. Mara nyingi lawama huwa zinakuja kwa mtu ambaye alikuwa nao karibu. Bosi kakuamini, mteja kakuamini, kakuachia gari. Kuna namna anaweza kakuta haina vitu ama ikapotea. Lawama zimekuwa zikirudi kwenu ambao mnakaa na kudili na magari ya watu. Hilo unalizungumziaje?
Hiyo kweli ipo, na hiyo mara nyingi naweza nikasema kwamba ni kutokana na kuwa na vijana ambao sio waaminifu, let's say naweza nikaiweka hivyo ikawa sawa. Unaweza yani kwa nini ujirudishe nyuma, kwa nini ujaribie kazi kwa kuwa na vijana ambao sio waaminifu? Kwa hiyo inabidi unawapunguza. Kwa sababu matatizo kama hayo yapo. Kweli mteja anaweza akaja na gari lake, let's say kasahau kitu humo, akaja akarudi, una vijana mafundi, let's say umewapa kazi, unakuta vitu havipo. Hizo lawama lazima ziniface mimi direct. Kwa hiyo mambo kama hayo yakitokea, mimi najua namna ya kuyamanage.
Okay, wewe haijawahi kukuta ukapokea lawama kutoka kwa mteja wako?
Hapana, kiukweli toka nimeanza hii kazi sijawahi mtu kuja kuniambia kwamba nimeacha kitu fulani nikakuta hakipo, kwa sababu huwaga nasimamia mwanzo mwisho.
Kwenye matengenezo ya gari kuna changamoto mbalimbali. Ni kazi ipi ngumu sana ukikabidhiwa kwamba gari na changamoto hii kuikamilisha kwa wakati na inachukua muda gani? Ni tatizo lipi ambalo kwako limekuwa changamoto inachukua muda mrefu?
Changamoto, tatizo let's say kwenye gari ni pale mtu anapokuja anataka, kwa sababu rangi nilizonazo hapa ni rangi OG. Mtu anapokuja anataka rangi OG kwa kiasi kidogo cha pesa, sio, unanielewa, ambacho yani haupati faida yoyote, let's say labda unaingia hasara matengenezo na nini, sababu inabidi ulipie umeme hivyo. Kwa hiyo ndio inakuwa changamoto hiyo, inafanyaga kazi inakuwa ndefu. Kwa hiyo inabidi umuelezee mteja mwanzo mwisho, umuoneshe rangi let's say, umuoneshe kazi ambazo umeshazifanya before aone.
Na changamoto kubwa ndio hiyo ipo kwenye upande wa upakaji rangi, hakuna sehemu nyingine?
Sehemu nyingine nimejitosheleza na mafundi wengi kwa kweli.
Binafsi wewe uwezo wako ni eneo lipi hasa
Eneo langu mimi binafsi
unalolimudu, unasema kwamba mimi nikipewa kazi nacheza hapa, yani sawa na uwanjani wachezaji 11 kuna kiungo, beki, mshambuliaji. Wewe ni lipi ambalo unalimudu zaidi kwenye utengenezaji wa magari?
ambacho labda naweza nikasema mimi sawa, kwa kama hii gereji ni nyingi, mafundi ni wengi, lakini niliweke wazi hili, mafundi ni wengi na gereji ni nyingi, bora nzuri, lakini kwenye swala la upakaji rangi waniachie mimi.
Ni mbadi.
Mbaya sana.
Okay, kuna magari huwa tunaona yamekaa muda mrefu garage. Unahisi inachangiwa na nini? Ndio hiyo kukosekana kwa malighafi ama ujuzi, imefika sehemu mafundi hawana tena uwezo wa kutatua tatizo ambalo lipo kwenye hiyo gari.
Hapana. Kwa hiyo kwa binafsi kwangu mimi sidhani kama hilo ndo tatizo, lakini kwa mimi ambapo naona gari limekaa kwa muda mrefu, ni tajiri unamwona anasuasua kutoa hela.
Historia umesema umeanza na umri mdogo sana. Vipi mambo ya shule?
Mambo ya shule kielimu niko sawa.
Level ipi ambayo unaweza kusema uliishia afu ukajiunga kwenye shughuli zako hizi za magari?
Kiukweli kwenye swala la elimu nilimaliza darasa la 7, nikamaliza form 4, nikaingia chuo IFM. Nikasoma let's say, japokuwa sikumaliza lakini nilikuwepo.
Ndo haya ya magari.
Hapana. Sikusomea magari.
Support ipi ama wazazi walikuwa wanatoa support gani, ama tuseme kwamba kwa ufupi support ya wazazi ilikuwaje kwenye kipaji chako hiki cha kudili na magari?
Support ya wazazi ilikuwa kubwa upande wa babangu. Babangu ni mtu ambaye namuappreciate, ni mtu ambaye anisupport kwa kila kitu. Sijawahi kumwekea mada mezani, labda atoe tu kasoro baadhi, lakini kunipinga hapana.
Na kipindi unaanza waliweka mguu wao na mkono wao kwa namna ipi?
Kwa kipindi naanza niliongea na babangu mzazi. Ndio niliongea naye. Na kwa unavyosema kwamba kwa alitia effort gani, effort za sisi maisha yetu ni maisha ya chini, sio kwamba maisha ya juu. Kwa mimi nilipambana, nilianza kama blocker, nilikuwa dalali. Si unanielewa? Nilikuwa dalali. Kwa hiyo nilijipambania mimi mwenyewe, japokuwa nguvu kubwa. Nimepata nguvu kubwa ya sijui naweza nikaiweka vipi. Yaani nimejengewa ile tabia ya kwamba utaweza na mzee wangu. Kwa hiyo ndo na mimi nikapambana humo humo.
Du, noma sana. Wakati mwingine tumezungumzia changamoto ambazo unakutana nazo. Wazazi wamekuwa wakipishana pale ambapo mtoto ana raise talent yake kuimplement ionekane kwa jamii. Na umesema Mshua alikuwa ananania na support. Jamii iliyokuwa inakuzunguka kipindi kile, kuna machali umekuwa nao, kuna watu ambao umeishi nao, na umesema ni kipaji tu. Walikuwa wanakuchukulieje na hawakuwa sehemu ya kukurudisha nyuma kwenye kile ambacho ulikuwa unafanya? Mwanachuo umepiga mpaka level ya chuo alafu unarudi huku kitaa nini?
Vikwazo ni vingi. Kama unavyojua nchi yetu vikwazo ni vingi.
Maneno ni mengi, lakini mimi nachoshukuru katika company ambayo mimi nilikuwa nayo ni watu ambao yani cycle yangu ambayo mimi nilikuwa nayo, watu ambao nilikuwa nao ni watu ambao tunasapotiana. Yani mtu yuko tayari akupambanie wewe kabla yake yeye. Ndio watu ambao ninao.
Unaitumiaje mitandao ya kijamii kupush haya ambayo unayafanya?
Mitandao ya kijamii inasaidia sana, na mimi wateja wangu wengi before nimewatoa online. Naweza nikaongelea Instagram, ndo nimewatoa huko kwa sababu nina page huko na inafanya vizuri. Yeah, mitandao ya kijamii ina push sana kazi.
Umetengeneza vipi uaminifu? Mitandao ya kijamii hizi pages zingine zinatengenezwa, unakuta vinaonekana vitu vizuri kwenye mitandao, ukija kiuhalisia changamoto. Umetengeneza mfumo gani watu wakuamini na warejee na tena na tena na tena kwako?
Cha kwanza kwenye biashara ya mtandaoni, ukishaingia kwenye online business, cha kwanza inabidi uwe na uaminifu. Inabidi uwe na uaminifu. Lakini kipindi naanza online sasa ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka nimeposti gari mpaka zimefika 50 sijauza hata moja. Lakini baada ya hapo nikaendelea kuimprove na kuimprove na kuimprove, kuendelea kuongeza watu, kupata watu na nini hivyo, mpaka leo hii page yangu bado inafanya vizuri, na watu inabidi uaminishe wewe kutokana na watu ambao utafanya nao kazi. Yeah.
Kahama ni location ambayo ndo tunajitafuta. Hizi shughuli huenda ukienda Dar, Mwanza, Arusha, ukahuisha pia unachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ungetoboa pengine. Watu wanaamini huko loko sio kiivo sana, ni kukimbilia town. Wewe umeona Goma liishia hapa hapa town Kahama. Nini cha ziada ambacho umekichungulia hapa?
Kama hapa, cha kwanza kama hapa hamna mtu aliyekuwa anafanya hichi kitu before, nahisi na naamini katika hicho. Hamna mtu aliyekuwa anafanya hii shughuli before, let's say mwenye umri kama wangu, kwa sababu tumeshazoea kuona madalali ni watu walioenda umri kidogo. Kwa hapa, hata hapa kama mnawaona, lakini kukutana na kijana kama mimi ni mara chache sana, na nimeona hapa faida ipo kubwa.
Kwa kujiona kwamba mko wachache, kwa hiyo ukaona hapa ndo unatoboa. Anyway, kuna watu wana talent, yani kuna uelekeo kama ambavyo wewe ulianza na sasa hivi ushafika level fulani hivi. Unasupport vipi na wao waweze kutimiza kile walichonacho kwenye upande wa magari?
Na kwa support ambayo natoa na kwa watu ambao wana uhitaji na wana kitu kama changu ndani ya ndoto zao, naweza nikasema hivyo, sisi hatuzuii mtu, lakini tunakuangalia mtu kwanza mwenyewe, the way uko, the way ulivyo. Unajua maisha yalipofikia sasa hivi huwezi ukamtrust kila mtu kwa kumwangalia, au huwezi ukamhukumu kwa kumwangalia. Kwa hiyo sisi kama uko kweli una nia na hichi kitu na uko tayari kufanya kwa moyo wako mmoja, kwa moyo wako wote, maana hizi kazi zina changamoto. Sisi hatuzuii mtu, sisi tunakaribisha vijana ambao wana moyo, ambao wana wito huo.
Na ni free.
Yani free. Hatuwezi tukakuchaji. Yani unajifunza tena tukuchaji hao.
Huko nilikuwa na test ujuzi, siku na mimi nitakuwepo huku, tutafanya vitu vizuri zaidi. Sasa wewe ambaye una ndoto yako, una kitu ambacho unakiwaza, ukifanyeje? Usilale, kwa sababu unavyosubiri ndivyo ambavyo wakati unakupita. Michael yeye alianza mapema, leo hii maisha yanaendelea. Nakusihi sana uwe nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter GoldFM Tanzania, lakini nenda YouTube ni Gold TV, hapo hapo unaweza ukawasha kengele uwe wa kwanza kufahamu kile ambacho tunapandisha.